Assalamu alaikum everyone, it's your brother Ombeni right here from Zahanati ya Kijiji. Kwa Mauja na enjoy, yani mpaka na enjoy tena, ila kwa Mwazani kwenye zahanati kuna watu yani ni vibuyu.
Huyu naye anaitwa Bakari Hamisi Mizinga, mwenyeji kutokea mkoani Mtwara. Umri wake ni miaka 25, lakini pia ni mhitimu wa digrii ya filamu na uandaaji wa vipindi vya televisheni kutoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunaizungumzia UD. Hapa anafahamika kwa jina la Ombeni. Amecheza vizuri kwenye tamthilia ya Zahanati ya Kijiji, na yeye amecheza kama ni kijana aliyetoka kwenye familia ya kitajiri na kuelekea kijijini kwa ajili ya kufanya kazi kwenye zahanati ya kijiji hicho. Visanga, matatizo na majaribu mengi yalimkuta kijana huyu kupitia kwenye tamthilia hiyo. Twende tukamfahamu Ombeni, nini ambacho alikikusudia kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa jamii, na kule kwenye tamthilia ni vitu vingi ambavyo amekutana navyo. Huyu hapa Ombeni.
Assalamu alaikum everyone, it's your brother Ombeni right here from Zahanati ya Kijiji. Kwa majina niliyopewa na wazazi wangu ni Bakari Hamisi Mizinga, ila kwenye jina la kutafutia ugali, kwa maana ndo project yangu ya kwanza kubwa Zahanati ya Kijiji, na kwenda kama Ombeni Mapunda, mtoto wa Kishua. Nilishawahi kufanya kazi nyingine ila nilikuwa tu kama extra, so Zahanati ya Kijiji ndo imenifanya nimejulikana zaidi kwa sababu nimepewa role kubwa sana ya kurole. That's why nimejulikana zaidi. I remember nilikuwa nimeenda msikitini, simu yangu nimeiacha. Nimekuta missed call nyingi, namba ngeni. Huu nani tena? Kupiga, kumbe ndo Mr. Abdullah pale. Kwanza nilikuwa very excited kwamba du, mimi ndo naenda kuwa Ombeni. Na alivyonitumia ile character isee, nilifurahi sana. Wow, mwisho wa siku unaenda kuwa mtoto wa kishua, afu baadaye naenda kupambania ndoto zangu hivyo. Kwa sababu kwa asilimia kubwa ya Watanzania wengi the way watakavyokuona unacheza na ndo watakupokea hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nilivyoona, wow, ni Ombeni kijana fulani hivi mtanashati, mashallah, hana mbambamba, alafu kijana fulani anapambania ndoto zake. Kwa hiyo nikaona wow. Specifically scene ambayo nilikuwa hot zaidi na yani baada ya kuiangalia nilikuwa emotion sana. The moment ile nimeanguka, la wazazi wangu walivyokuwa wanatapatapa. Na kuna baadhi ya wafanyakazi wenzangu waga nawajua ni vizibo, ila da kwa mara ya kwanza eti na wenyewe wamenionea huruma. Kuna hicho chuma kinaitwa biubwa eti na chenyewe kuna huyo mbea dada simpendi anaitwa Gati, eti naye ananionea huruma. Yaani nikimwangalia Tausi, yani I was like da hivyo, ya ile ndo scene yangu the best.
Ombeni, amka jamani. Tausi, Tausi nisaidia. Tausi nisaidia. Ombeni. Ombeni, Ombeni amka.
Bwana, comment kubwa kwanza, wewe bwana bibi wewe unapita naye kweli. Kwa sababu gani? Yani haiwezekani muwe vile. Na anajua kwa nini wanasema hivyo, ni kwa sababu yani tunacheza mpaka tunacheza tena. Yani unajua ile mpaka wewe mwenyewe ukiangalia goosebumps zinakutoka. Kwa hiyo hiyo ni kawaida tu, kama nilivyokutangulia awali kwamba Watanzania utakavyo portray ndo watakavyokuchukulia hivyo hivyo. Kwa hiyo comment kubwa kwenye social media ni bwana, niambie ukweli. Vipi? Mwanzoni, yani honest, ukiachana tu na Beatrice pia, hata mwenyewe producer kwanza, hata hatujaianza kazi, alikuwa akikutana na mimi, naambia Ombeni, unajua unaenda kucheza na nani? Unaenda kucheza na Beatrice, jiandae kisaikolojia. Yaani huo ndo ulikuwa wimbo wake. Mpaka kuna muda sasa nikawa naogopa kwa sababu mimi ndo project yangu ya kwanza kubwa, alafu Beatrice ndo hivyo yani, yani ni mkubwa mpaka mkubwa tena. Kwa hiyo yani na vile maneno ya bosi nikawa yani naingia upepo sasa. Na sini ambayo ilinisumbua zaidi ni sini ya kwanza kuishuti, na ndo tulivyofika Lindi, na hiyo ndo ilikuwa sini ya kwanza na ndo ilikuwa day one. Ilikuwa sini yetu. Nakumbuka ilikuwa episode number 1, sini namba 15. Kwanza sini ilijua kuwa ndefu. Alafu ndo sini ya kwanza. Nimeambiwa nacheza na Beatrice. I say honestly speaking, ile sini nilikuwa naogopa. Yaani wangenipima pale pressure, Mimi naitwa Ombeni.
Ombeni,
Yeah, of course. Sema huwezi amini, still masikio yangu yanatamani kusikia vitu vingi kuhusiana na watu wa Mwembetogwa. Tamaduni zao, maisha yao, yani.
usijali, wewe pumzika kwanza, ndo kwanza umefika. Kukipambazuka basi simulizi ndo itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu nitakuwa nakusimulia na huku macho yako yanashuhudia kila kitu.
Maana kwanza hapo ncheki. Kwa zamani bwana, nisiwe mnafiki. Kwa zamani nilikuwa naweza nasema siwezi. Sijasema kwamba kwa sasa naweza, ila kuna ka spirit fulani kameanza kujengeka, yani naona kwamba mapenzi sio tu ni matter of age. Mapenzi bwana ni sehemu yoyote ambapo wewe moyo wako utakaa ukatulia, ukaenjoy, basi wewe tua moyo wako mashallah, ili mradi kila kitu kiende sawa. Kwa sababu unaweza ukasema mimi siwezi kudate na mtu aliyenizidi umri. Sasa unaenda kwa hicho ambacho ni yani ni age mate wako, yani show utakayoipata hiyo. Na by the way mimi ni Muislamu, kwenye dini yetu inaruhusiwa, ni sunna kumwoa mwanamke ambaye amekuzidi umri. Kwa hiyo kwangu mimi it's okay. Nje ya kazi mimi na Lazizi wangu Mauja nitazungumzia kwenye phase, ile phase ya kwanza kipindi tuna shoot episode 1, yani tulikuwa kuwa tu. Ila this time yani we are more than a friends, yani we are more than family, yani hivyo. Shida yake shida yangu, shida yangu shida yake. Yani nimefurahi sana, na siku zote nilikuwa nikifanya ibada zangu namuomba Mwenyezi Mungu aniletee watu potential kwenye maisha yangu. Huenda na napata hiyo hisia kwamba na yeye ni miongoni mwa hao watu potential kwenye maisha yangu. Honestly speaking ni Mauja, yani nikicheza naye nitazungumza vile vile kwa Fezi. Mwanzoni yani nilikuwa na hesitate, naogopa, ila baada ya kumzoea yani kuna muda yani unajua ile mnacheza scene yani unaifeel, yani ungekuwa kuna kamera fulani linaonyesha ile goosebumps, yani mpaka goosebumps zinatoka. Ila Mwazani bwana hata nisipepese macho, honestly. Nilikuwa nacheza naye yani, ila sijawahi kusema yani ile ndo nimeenjoy, yani na enjoy tu. Ila kwa Mauja na enjoy, yani mpaka na enjoy tena, ila kwa Mwazani.
Bila shaka nimekukata kiu na umemfahamu vizuri Bakari Hamisi Mizinga, wengi mnamfahamu kwa jina la Ombeni. Tutakuwa na nani kesho? Endelea kuiangalia ZamaradiTV, mambo ni mengi.